Naitwa Ferdinand Nyati, ni meneja wa bandari ya Mtwara. Leo hii bandari ya Mtwara inasherehekea wiki ya huduma kwa wateja, inaitwa Customer Service Week ya 2025 yenye kauli mbiu ya Mission Possible. Kipekee kwa bandari ya Mtwara tumeona jinsi gani ambavyo ushirikiano wetu na wateja wetu umetufikisha kule ambapo hatukuwaza kwamba tunaweza tukafika. Bandari ya Mtwara imejizatiti kuhakikisha kwamba inahudumia shehena yote inayopita kwenye ushoroba huu wa Mtwara, lakini kama unavyofahamu sasa hivi tumeanza kuhudumia mzigo wa transit wa mafuta unaokwenda kwenye nchi za Zambia, Malawi, Burundi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo bandari ipo na inaelekea wapi. Hatukuwahi kuhudumia shehena ya mafuta ya nchi za transit siku za nyuma, lakini kwenye huu mwezi wa 9 na mwezi huu wa 10 tumeziona meli za mafuta zikija zikishusha mzigo wa transit. Kwa hiyo tunapokwenda mbele tunaona kabisa mwanga ni mkubwa na serikali imeshaahidi kujenga reli kwenye wakati wa kampeni za mheshimiwa mgombea wa urais wa CCM. Tumeona mojawapo ya ahadi kwenye manifesto imekuwa ni ujenzi wa reli.
Kwa majina naitwa Estasia Charles Maria, ni mkurugenzi kampuni ya Joyous Shipping. Sisi ni mawakala wa meli katika bandari yetu hii ya Mtwara. Kiukweli before ilikuwa inajulikana kama dormant port, lakini kupitia maboresho ambayo yanaendelea na fursa za kutambua wadau kama hichi ambacho amekifanya leo mkurugenzi wa mkuu wa bandari, port manager wetu Mr. Ferdinand Nyati, pamoja na kutambua nafasi ambazo wadau tunazifanya katika kuitangaza bandari yetu. Hichi ambacho kimetokea siku ya leo ni sehemu ya mkuu wa manager wa bandari yetu kutambua kazi ambazo tunazifanya sisi kama wadau wake katika mnyororo wa thamani wa katika kutoa huduma yake, na pia kuendelea kutuweka karibu ili tuendelee kumshauri, kumpa hints ambazo zitamsaidia katika maboresho, lakini changamoto ambazo tunakutana nazo ili aweze kuzitatua, na bandari hii ikazidi kuwa bora sana katika kuboresha huduma na usalama wa mizigo.